As a result of the attack that happened at 14 Riverside just the other day, many organizations came together to offer their help and support for the victims. Jamia Mosque was not left behind as it set up a camp for blood donations for the victims, counseling services for the victims' families and the community at large. These are some of the views that came from our volunteers.
Nimekuja kutoa damu kwa hisani ya wale walioathiriwa katika Riverside.
Kutoa damu si jambo ambalo unafaa kulazimishwa, sababu umuhimu ni kwamba ni vizuri kusaidia wengine na kile ambacho we mwenyewe unakidhamini sana.
You say that you feel like these exercises should be carried out more often. Why?
Because I've been into few blood donations and I see only 2 to 3 Muslims. But today, alhamdulillah, I've seen many, and I think we should be doing this more often.
Juu ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko hai na lazima pia tuwapiganie hao wengine wetu waweze kuwa hai.
How long have you been volunteering, say, in such exercises?
This is my first time. We started with them on Monday, but I think I can be doing more. Yeah, for encouraging the Muslims to be coming out.
Pia ni jukumu langu kama Mkenya kusaidia wengine wakiwa na shida.
Nimekuja hapa leo kusaidia Wakenya wenzangu kwa kutoa damu.
I came to help my fellow Kenyans, and also I've been donating blood since I was in high school, so it's a part of a duty I have to do.
I find it a noble act in my view.
What would you like to tell other Kenyans out there?
For Kenyans, we love you and we are all brothers and sisters, and we are sorry for what happened. And terror is always a terror. You cannot be a Muslim or a Christian. So let's not put grudges on each other, forget our past, and let's move on.
Kama Muislamu na Mkenya, nikaamua pia mimi nikuje angalau nichangie kwa kiwango changu kidogo.
I'm helping someone, so kuna mtu pia atanisaidia mimi ama atasaidia familia yangu, mtoto wangu, mke wangu, mtu yote yule kwa familia yangu ama kwa umma ya Kiislamu.
I think it is very important for them to be happening very often, though at least tukipatikana na janga kama hili tuweze tuko ready yani.
Kusaidiana maisha. Angalau mtu yeyote asikufe ama asipoteze maisha yake kwa kuwa alikosa damu.
Ni vizuri na ni vema, sababu kila siku baada ya siku kuna watu fulani ambao huhitaji msaada wa damu. Kila siku kila mtu akiwa kazi yake anaweza kumbana na mkasa. Hivyo basi mimi sioni kukiwa na shida yoyote, na pia ningeomba kama itawezekana mashirika ambayo yanahusika yanaweza fanya hili jambo wakati wowote tu ule.
I think it's something that should be done often. Why? Because health-wise, I'm told like it's good for your health.
We should do it more regularly as to show unity and love among ourselves.
It is a noble act which I will encourage everyone, healthy adults, to come over and donate.
It should, but ina depend kama kuna situation, urgent situation like this situation, I think it should.
Kwa sababu si shida yetu huwa tunangoja wakati ile shida imetokea ndio tunaanza kukimbizana hapa na pale, lakini if you can do it at least yearly mara mbili tatu itasaidia.
Tusikuwe na mtu amekosa damu ama nini kwa sababu haziko. Hizi vitu zingefanyika mara kwa mara kwa mwaka.
Ni la muhimu sana kwa kuwa it brings the unity of the people together, and for this occasion today it's very very good for such unity. It helps bring us together, and it's also a sign that we as Muslims together with the Christian, we can come as one towards an objective.
I'm really, really, really happy to be here today. This is not about only the terror, it's about the mothers who are in the hospital, they need the blood, about the sick people who are in Kenyatta, in many hospitals cannot afford to get blood. So I'm just happy that all the Muslims have come, and we should do this more often. This is the first one and the best one. I'm just happy. I want to say Jazakillah for all who have come out.
We should not be divided on religious and ethnic lines. We should be one and together as our national anthem states. To the government, I'd like to give them thanks for the quick response they gave during the attack. And they should also try to initiate more initiatives like the Nyumba Kumi initiative should be taken more seriously.
Kwa serikali wapambane juhudi juu chini, waweze kupambana na hawa wenye waathiriwa, wao wenye wa kuleta shida kwa Kenya kila siku kila siku. Tumalizane na hii story ya mara terrorism leo, terrorism kesho, ama mara vita leo, vita kesho. Hapana.
Wakenya tuishi tupendane, tukio kama hili likija tuweze kuchangia pamoja. Unaweza kuwa huwezi saidia mtu na njia nyingine, lakini damu kama unaweza mpe. Serikali nao angaa kidogo wajaribu kutulinda tusikuwe tunapata hizi mavitu hapa na pale.
Kenyans, vitu kama hizi hazipaswi kuwatenganisha, kwa sababu ukiangalia social media watu wameanza ku point fingers to others. Kenyans wanapaswa kulearn ku appreciate kitu ikitokea waihandle kama Kenyans.
I want to tell the government, first to congratulate the special forces that contained the attack at 14 Riverside. Second, I want to tell Kenyans, don't let anyone divide you along tribal or religious lines, and we should be united always.
They should not finger point on a specific group of people. This is an act that were done by coward guys, and it does to deter the unity of the country, which is not supposed to be the case.
Ningependa kuambia Wakenya, a situation like this ikifanyika na umeombwa ukuje udonate blood, si eti unalipwa ama nini, umeombwa kuja udonate blood, inafaa uharakishe sana, usifikirie mara mbili, usijiulize maswali, just rush, sababu ni mtu fulani itafika kwako siku moja. Pia kuna mtu fulani ataambiwa the same thing, atakuja kufanyia wewe.
Ningependa kupongeza wenye wali organize hii event. It's a good thing, a good initiative, and let's stand together and come together as one, and let not anything divide us.
Unity is strength, and this is what saw scores of Muslims come out to give their support in blood donations for the victims of the DusitD2 Hotel attack, many agreeing that such exercises should be carried out often than just after tragedies. For Horizon Reports, I am Mariam Wacharo.